Hey, hello, what's up, my people? It's your girl, the Cool Kid, aka Watu Wengi. And the question of today, can I expose my ex after inaitwaga heartbreak?
Ah, bwana ni kuachwa, tumia jina mzuri.
Ah, sawa basi.
Heartbreak nini? Ni kuachwa.
Relax, relax basi. Hatujai achana, so usinipigie kelele.
Sawa, waambie.
Yes, so guys, I'm a very civilized woman. That is the first thing. I will never ever expose you. If you were dating, by then niko na ex, sijai kuambia.
Eh, endelea.
And I know that you are also somebody's ex. And that somebody's ex is also someone's ex. So, hakuna big deal. So guys, mazee nakuwaga na I got my ex na. Unajua tu kuna hizo vitu wase ufanyaga. Unajua ritual kama ijakuwa performed in a relationship, mimi wanasemaga ati that is not a mature relationship. Sijui venye walipataga hiyo mentality ya kusema if you've not performed any ritualist in a relationship, you will never ever succeed. Mnajua zinaitwaga noodles. Say noodles.
Noodles. Mi si mzungu bwana.
Noodles. I don't wanna just say nudes because inaweza kuwaje.
Tumia
Pia niweze kukamatwa.
Haya, endelea.
So guys, mimi siwezi nikaku expose. I cannot do that. I never know tomorrow. Kesho inaweza kuwaje. Imagine whatever this guy or this man was giving me is very different from things yenye nitakuwa na mwana.
Wasichana mkiachwa kubali, kubali umeachika. Hiyo relationship iishe hapo.
Sasa Savage, Savage, sikia mimi sasa mimi ndo nakwambia as a very civilized, sikia, as a very civilized and independent woman mwenye ako na akili.
Ikiisha imeisha, expose. Sasa unaweka ufanyie nini? We si Mkenya. We si Mkenya.
Mimi Savage sahi to date na wewe.
Si tunapenda memes.
Sikia. Mi kuanzia leo ni date na wewe.
Sawa basi usinipige. Haya, tuendelee.
Tuna date, assume that we are dating.
Ehe.
Unaona the way you are treating me is very different from the way Johnny is gonna treat me. Maybe hapo tulikuwa tunaenda out tunanishawa na do, lakini kishetani kinaingia kwa relationship, unaona mtu mwingine mwenye anaitwa Jafat.
Aha.
Jafat ni mhandi kushinda huyu. Let me just try.
Ama nikuwe nimeona nyashi, unajua napenda. Ama nikuwe nimeona.
Umeona nyash, lakini mi sionagi nyash.
Tukawachana. We huwezi ona, utaona ya TX.
Oh. Sawa. Hivyo imefanyika hivyo. So ni hiyo tu kashetani kamenipusha hapo hivyo.
Tukaachana.
Na huko awali kumbuka tumeshafanya ritualist, that is the first thing, tumesha perform ritual. Tukafanya kila kitu in a relationship.
Hiyo nayo ni lazima bwana.
Na wanasemaga before ritualist before marriage is a sin. You know that, right?
Achana Bible.
But sisi tuna bangi tu, stories za jaba tunaendaga tu hapo tunasema ah, hii kitu ni lazima. So mimi kama nimesha date na wewe na ukajua tu hiyo kitu imefanyika hivyo, there is no need of me going outside there telling people that me and Johnny, I did this and this and that.
So in short unasema huwezi expose.
I don't want to be stupid.
Huwezi.
Remember, mimi mwenyewe nikiexpose hizi vitu, I was also in that relationship.
Ah ah. We bwana, we bwana, we si Mkenya, upendi memes.
Sasa, si ati sipendi memes.
Ah, we bwana. Mi na mi nitasema.
I like the memes, but with the limit. You know, I like the memes hadi huwa na comment, but I also think I cannot do as the meme says. Bwana.
Bwana mimi wache niwaambie wasee bana.
Bwana.
Mi siwezi kudanganya. We kama we tuna date saizi na wewe, kama una watch hii show unajua tuna date. Siwezi kudanganya. Niwache uone. Utatrend hii Kenya. Kama ulikuwa unafanya ujinga, lazima huyo mwenye mtaenda kudate na yeye nitamwambia ujinga zako zote. Hawezi niacha nikae hivyo bana. Heartbreak nishike peke yangu.
Aki.
Nikufe peke yangu, we bwana.
Kwani heartbreak ikitokea si watu wote si wana participate?
Siwezi kubali. Najua hata tukiwachana hatutarudiana. That's the first thing. Hatutairudiana.
Mimi nawaambia nyinyi, as people who are watching me, mimi I'm a very civilized.
Lazima nitachoma.
So come and try me, come and date me.
Usisikize huyu. Usisikize huyu.
As for now, very single, very much single, mature.
Kwanza hata hayuko loyal, tuache kudanganyana. Sasa hata kuacha.
Are we dating? Have you ever tested me?
Sinajua.
Nonsense. So guys, listen to me, focus on me, okay?
Sinajua.
Mimi nakwambia tu reality.
Hiyo nayo imekushika.
Hakuna hiyo kukuwa na ujinga na upuzi, akili ya utoto. Let's mature up. I know we are Kenyans. Na Kenyans tunapendanga vitu zenye ni
Watrai kumina tuko machua.
sasa mtu wewe huko mature.
We bwana.
So, you know, you understand.
Uzuri tuko wengi. Unaona kwa hii population ya Kenya, wenye tunapenda memes, tuko wengi. Tuite wajinga, tuite nini? Tuko wengi.
Ni sawa, lakini guys, mimi nimemaliza nikisema mimi I can never ever expose my ex noodles and everything.
Majority wins.
No! No.
Haikukuwa hata haikukuwa nudes pekee, mkiachana na mtu
Who does that? Where? Okay, kuna sababu gani?
kama alikuwa na ufala fulani anafanya vitu zake kwa kitanda, a position vizuri, si utasema ukisema huu msee si nudes, hata ukisema huu msee ana njipi poa.
Lakini
Huyo hiyo nayo.
ana nono ama mojolos.
Kama ana game kwa bed bana, si unasema hiyo si nudes. Waambia tu msee, yo, huu msee Wewe hebu mweke.
Okay.
Kwanza kwa mademu naambia.
After exposing that person, unataka baki single?
Kwanza mademu amwambianage si abaki aenda atafute daktari kutoka Kitui.
Hakuna, lakini all these things hata inakujaga na wazazi you most of the time. But mimi kivyangu mimi I don't support the motion.
Unajua, acha nikwambie.
But wazazi, hata wazazi babako na mamako wakiachana, your mother will always expose your daddy. That is a must. But mimi as a well trained lady in this society, I can never ever do that.
Asiwezi juu maybe inategemea maybe tuliachanaje, inategemea tuliachanaje. Mostly mi siwezi juu maybe something can happen hapo mbele, tunaweza rudiana. Yeah, na itakuwa poa maybe kitu niliongea ama kitu niliexpose kumhusu, maybe hapo future inaweza mhurt.
Sawa.
Ah! Eti the question is that ni expose mtu wangu mwenye tumeachana na yeye. Ai! Bwana, ukiacha ongea vibaya. Acha kunyamaza eti sagodi yako hapo eti Mungu atanilibishia. Mungu anakulibishia nini? Tusi mtu bana. It is G, unajua we don't know what is tomorrow holding for us. Nini? Ongea vibaya. Na kama uko na nudes, wacha nikuulize. Do you know how nudes zina reunite wa Kenya? Ukisikia kuna nudes zimetoka sawa msee. Hapo ndio unaona hata kama na mgeni ujui, mtu hajai kuongelesha anakudm. Oya, uko nayo video nitumie. So mimi mtu akiniacha tu, aniacha tu kidogo. Wacha kusema eti kuniacha, wacha anitishie tu kuwa ameniacha. Kunitishia tu. He? Hapo naanza kupitia gallery, nione kama niko na evidence. Naanza kupitia gallery, nione kama kuna kavideo tulifanya tukiwa hatuna nguo. Eh? Hapo nachukua pati yangu natoa vizuri, ama nachiweka ka emoji hapo na kificha sura. Alafu yake na pia Wakenya hapa nje. Kenya wanapenda. So mimi hata kabla ufike kwenu nishatoa hizo vitu. Eti kukuinsult. Hata kabla kwa mlango ile matusi utakuwa umekula, unaniacha kwa nini? Kwa sababu gani? Eh? Wewe si nitumia mtoto wa mtu alafu niache? Hiyo ni kunitumia vibaya. Na wengine wakitumia pesa unataka kutumia vibaya. Mimi na kuinsult na expose kila kitu. Alafu nikitoka hapo naenda natafuta mama yako. Naye nachukua na zake na Rick. The same time na trend family members wawili na trend at the same time. Mimi wesi nifanyia mchezo. Eti nini nini. No, lazima ni kuexpose. Lazima ni kuinsult. Na hata kama sijui matusi na Google, napata matusi kali kali ya kukutusi. Ndio ufeel hiyo uchungu ya kuniacha fenye nimefeel hiyo uchungu ya kuniacha. Hizo vitu mnasema sijui Bridget nimesikia akisema eti Bridget anasema eti no. No why? Why? Kama mtu umeamua kuwa stranger kwangu, I will help you to be a stranger to me. Sikujui, mimi si mama yako, mbona nisikuexpose? Bana, mimi nakuexpose mbio mbio.
Hiyo
Kwanza hiyo ndio opportunity mzuri ya kutengeneza brand yangu. Hata na kama ati sina YouTube nafungua naanza na video yako. Ndio ni trend. Within 1 hour niko na million views. Unajua venye Wakenya wanapenda udaku wewe. Alafu unaniambia eti nikose kuchukua hiyo chance. Eh? Kama umekataa kuwa demu wangu, hujakataa kuniomosha. Nachukua opportunity. Na kurik, najulikana Kenya mzima nimeomoka.
Imetosha bana.